Mhubiri Elisha Misiko wa kanisa la Ground for Jesus lililoko mjini Mombasa nchini Kenya amemuua mke wake kwa kumchoma na kisu na kisha yeye kujikata koo lake na kufariki papo hapo wakati wa ibada ya Jumapili ikiendelea kanisani hapo. Tukio hilo limetokea leo Januari 5 mwaka 2020, ambapo kwa mujibu wa waumini wa kanisa hilo wamesema kuwa mhubiri huyo alitekeleza unyama huo kwa haraka sana na kwamba juhudi za kuwanusuru wawili hao hazikuzaa matunda. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa eneo la Kisauni Julius Kiragu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo lilitokea majira ya saa 4 asubuhi ya leo na kwamba jeshi la polisi mjini Mombasa limekwisha anza kufanya uchunguzi ili kubaini nini chanzo kilichopelekea mume kumuua mkewe na kisha yeye naye kujikata koromeo. Aidha, kamanda Kiragu amesema kuwa ndani ya mfuko wa suruali wa mhubiri huyo, wakati wakiondoa mwili wake na kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti, umekuta barua yenye kurasa 17 iliyokuwa ikieleza chanzo cha mauaji hayo kuwa ni migogoro ya kifamilia.